Nataka kusema hii mambo ya Mombasa. Naomba Amin Mohamed, mkuu wa DCI, inafaa ishikwe gavana Mombasa. Wale watu waliokula ule kijana matako, gavana anajua ni watu wa gavana. Hatuwezi kupimiwa bwana.
Kukula.
Gavana wa Mombasa anajua, kwa sababu ule kijana alimtukana mama yake ndiye alifanya makosa, tunakubali.
Kukula aje na ugali.
Ule kijana alitukana bibi yake, tunakubali alifanya makosa, lakini kuna sheria. Si sheria kwenda kutamba matoko ya watu bwana. Hii hatuwezi kubali bwana. Hatuwezi kubali. Gavana wa Mombasa anafaa kuondolewa kwenye cheo cha ODM.
Umekasirika baba.
Hawezi kuwa deputy party ya ODM wakati anatuma vijana kutamba matako ya vijana wenzake. Hatuwezi kubali. We cannot allow. Alafu huyu gavana baada anaita leo vyombo vya habari, unatetea nini? Na wale vijana wewe ndio ulituma kwa kukula matako ya kijana mwenzao.
Na kijana analia.
Bwana, kuna viongozi hapa Kenya ambao hawafai kukaa kwenye mamlaka. Hii jambo wengine wanachukua ni rahisi. Imefika wakati waambia gavana Mombasa, tulikuwa na Ali Hassan Joho. Kuna watu walikuwa wanapinga Joho. Hakuna siku Joho 001 alituma vijana kuenda kulala na kijana mwenzao. Hakuna siku, never ever. Hautawahi pata Joho. Na kuna watu walikuwa wanapinga Joho. Kuna Mohamed Ali walikuwa, hakuna siku Joho alitumana vijana enda kule Mohamed Ali nyuma, hakuna siku. Kwa nini gavana wa sahi? Kwa sababu Bruce ni mtu wa Mama Zamzam. Tunaambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho, hatutaki fitina, huyu jamaa ya Yemen arudi Yemen.
Hey.
Yeye ndiye analeta ukabila Mombasa. Ameanza kusema watu wa bara. Watu wa bara sisi ndio tulichagua Joho. Sisi tukamchagua huyu gavana sahi. Sasa anatuambia watu wa Joho. Wakati Mama Zamzam anapanga wa vijana kule Mombasa kwa mambo ya kazi, gavana anapanga vijana lale na vijana wenzao. Kwani hiyo ndio kazi alichaguliwa gavana afanye? Tunataka DCI watu waambie kwa wao vijana walitumana. Gavana anajua, kwa sababu siasa ya kati ya women rep na gavana. Tunaambia women rep wa Mombasa, simama kidete, tetea wa Kenya wa Mombasa wapate ajira jinsi unaofanya. Watu gavana ambao wamechaguliwa, vijana ambao walisaidia gavana wamekaa juu ya mawe. Gavana analeta ukabila na mambo ya bara. Hakuna mubara. Mombasa tunatambua kiongozi mmoja ni Ali Hassan Joho peke yake tunatambua Mombasa. Huyu ndio tunatambua, hakuna kiongozi mwingine kati ya Joho kule Mombasa. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, 2027 tafadhali, kwa heshima ya hali ya juu, Mheshimiwa Waziri, tupe tiketi wa governor, tupe Mama Zamzam. Huyu jambazi ambaye anatuma wengine kulala na vijana wenzao ashikiwe, apeleke kwa kamiti, yeye pia aende aonjwe na wanaume kule kijela.
Hapana.
Hatuwezi.
Hapana. Gavana pia akuliwe.
Gavana ashikwe, apelekwe jela, yeye pia aende aonjwe na wanaume wenzake. Hatuwezi kubali. Nikifanya makosa kuna sheria. Kama ule kijana alitukana mama ya gavana, gavana angepeleka ashike, aende kwa DCI aripoti, kijana achukuliwa hatua.